Na wadau wengine wote wa michezo mliopo, ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa nasimama hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo katika tukio hili muhimu, tukiwa tunaanza rasmi mashindano yetu ya Gates International Tournament mwaka 2023 awamu ya tatu. Najisikia faraja kuwa nanyi siku ya leo na kuandika historia nyingine katika mashindano haya. Nimekuwa mdau mkubwa wa shule hii na taasisi hii, na mara zote nimekuwa nikiitikia wito wenu. Kwa hiyo nimefurahi siku ya leo pia kuwepo hapa kushuhudia jambo hili lingine la awamu ya tatu. Lakini kabla sijaendelea, nataka nichukue fursa hii kipekee kabisa kukupongeza sana ndugu yangu Makau na timu yako nzima ya taasisi ya Fountain Gate, kwanza kwa heshima kubwa ambayo mmeipa nchi yetu katika soka la wanawake. Tuliwaona kule South Africa, mmefanya vizuri sana na mmepata fedha ikiwa ni sehemu ya zawadi ambayo mmekuja kuitafsiri katika kuendeleza taasisi yetu hii. Nimeona kuna magorofa yanasimama pale, naamini ni sehemu ya fedha ambazo mmezipata South Africa. Lengo ni kuendelea kuboresha taasisi hii. Lakini pia mmetupa heshima sisi wana Dodoma, mmeitangaza Dodoma nje ya mipaka ya Tanzania. Kote mlipoenda wakiuliza taasisi hii inatokea wapi, kwa hakika Dodoma ilikuwa inasogea mbele ya uso wa Afrika na dunia. Hivyo tunawashukuruni sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmeipa, na mimi ninaendelea kuwaombea na nitaendelea kuwaunga mkono na nitawapa ushirikiano mkubwa. Tuendelee kuimarisha na kuiboresha taasisi yetu, tufanye vizuri zaidi kuliko hapa ambapo tumefikia. Mungu aendelee kuwasimamia na kuwaongoza sana. La tatu, kwa nini mimi kila ukiniita huwa naitikia? Na sababu moja kubwa, ukiacha kwamba mimi ni mwanamichezo, lakini na sababu moja kubwa ambayo pia nitaisema hapa kwa wale wengine ambao hawafahamu, alafu ndo nitarudi katika jambo la tukutanisha hapa. Mimi naichukulia taasisi hii kama taasisi ambayo inagusa maisha ya wananchi moja kwa moja kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo naipa umuhimu mkubwa sana. Mimi ni mmoja kati ya watu walioguswa na hii taasisi, na ndio maana nimekuwa niko tayari mara zote kushirikiana nanyi. Miaka kadhaa iliyopita, miaka kama minne mitano hivi, nikiwa hospitali ya Benjamin Mkapa, nilikutana na mtoto mmoja pale, alikuwa anaumwa ugonjwa ambao ulikuwa ukiendelea kupanda kuja juu angeweza kupoteza maisha yake. Na madaktari wakaamuru kwamba mtoto yule akatwe miguu yote miwili. Alikuwa ametoka kijijini sehemu moja huko Bahi. Mimi nikiwa hospitali nikawakuta wazazi wa yule mtoto wamekata tamaa kabisa. Na yule mtoto alikuwa analia muda wote, na wakaona kama ndo mwisho wa maisha yake. Kwa mimi nikaguswa sana, nikamsimamia yule mtoto alipokatwa miguu, nikamsaidia miguu ya bandia. Lakini nikamchukua na nikaahidi kwamba mimi nitamsomesha. Cha kwanza kilichokuja akilini mwangu ilikuwa ni kumtafuta Makau. Nikamtafuta na kumuomba nafasi. Aliposikia mazingira ya huyu mtoto akasema huyu mtoto asilipe ada, atasoma hapa bure. Mtoto anaitwa Christopher Elias, alikuwa hawezi kuongea Kiswahili vizuri, alikuwa anaongea Kigogo sana na Kiswahili kidogo. Mwezi uliopita nikamuona, kwa sababu ni mwanangu, nilikuwa mimi huwa ananionea aibu, sikujua kama ana confidence hali ya juu sana. Nikamwona anagombea kuwa kiranja mkuu hapa, akiongea Kiingereza fasaha, na naambiwa hata darasani anakuwa wa kwanza hivi sasa.
Sasa lile jambo mimi lilinigusa sana katika maisha ya kawaida ya binadamu, kumrejeshea mtu furaha sio jambo dogo. Wanadamu wana makwazo sana, lakini ukimpata mtu katika dunia hii ambaye anaweza kurejesha furaha inakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo ndugu yangu Makau na taasisi hii walifanya, ndio maana huwa nimekuwa nikiwapa heshima kubwa, na Mwenyezi Mungu awabariki, mtafika mbali zaidi ya hapa kwa kile ambacho mnakifanya kwa wananchi wetu. La nne, lazima tukubali katika kuendeleza michezo katika nchi yetu hakuna shortcut. Utavuna ulichokipanda. Hakuna shortcut. Uwekezaji katika michezo ni jambo muhimu, na hasa katika kuwaandaa wachezaji wetu kuanzia katika hali hii ya malezi bora katika ngazi ya umri mdogo mpaka kufikia huko, ili waweze kutimiza malengo yao. Shule hii ya Fountain Gate ndio imekuwa mbadala wa Makongo. Makongo iliyowatoa kina Boniface Pawasa, Juma Kaseja, wakina Aaron Nyanda, wachezaji wengine wengi sana. Shule hii ndio imekuwa mbadala hivi sasa. Na hii inatukumbusha sisi wadau wa michezo kwamba ni lazima tuongeze Fountain Gates ziwe nyingi sana nchini ili tuweze kupiga hatua. Huo ndio ukweli ya kwamba ni lazima tufanye uwekezaji wa kweli katika michezo na hasa katika kuwaandaa wachezaji wetu. Siri ya mafanikio ya soka la wanawake kwa kiwango kikubwa linatokea huku. Tofauti na timu za wanaume, timu nyingi sana za wanawake zinaandaliwa vizuri kuanzia hali ya chini kabisa, na hivyo inawafanya kuweza kufanya vizuri zaidi. Na huu ndio uchawi pekee ambao upo wa kuweza kusaidia kukuza tasnia hii ya michezo. Rai yangu ni kwamba tuwapate wadau wengi zaidi wanaofanana na Fountain Gate ili kuweza kuinua soka letu, hasa soka la wanawake, na tukifanya hivyo tutapiga hatua zaidi. Nimeiona timu ya Fountain Gate Princess. Unaona kabisa ule muunganiko ni kwamba watu walioandaliwa vizuri. Kwa tukifanya hivi katika maeneo mengi tutaweza kupiga hatua vizuri zaidi. Hivyo rai yangu ni kwamba sisi wadau wa michezo kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu rafiki ya kuweza kukuza soka la wanawake na hasa katika mfumo ambao wanaotumia wenzetu wa Fountain Gate. Mashindano haya ya Gates Tournament 2023 yanasaidia katika kuendelea kuendeleza na kuvumbua vipaji vya watoto wa kike, lakini nimefurahi ya kwamba hamfocus katika michezo tu. Kama program yenyewe inavyoitwa ya Girls Empowerment, mnaifanya tu empowerment through soccer, lakini ile empowerment peke yake inabeba vitu vingi sana. Hiyo ndo jambo kubwa la program hii, ya kwamba mmekwenda zaidi ya kwenye kuweka focus kwenye soka peke yake, lakini mna mambo mengi ambayo mnafanya kwa mtoto wa kike. Hii ni moja kati ya program bora kabisa hapa nchini za kuendeleza soka la wanawake, na natumai wadau wengi wataendelea kuunga mkono ili kuhakikisha kwamba kupitia programu hii tunaendelea kuibua, kuvumbua na kuendeleza vipaji vya watoto wa kike. Baada ya kuyasema haya, nawashukuruni sana kwa nafasi hii, na sasa nipo tayari kwa ratiba inayofuata. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.